Kwa majina watu wamekuwa wakiita Boaz Boaz. Kwa majina kamili, wewe mwenyewe ukitueleza unaitwa nani?
Kwanza kabisa nimeshukuru, nimepokelewa mzuri sana.
Aha.
So nashukuru watu wote. Siku ya leo niko na furaha. Wenzangu nawashukuru, wamenisaidia, wamenipost mpaka leo wamefika huku, nawashukuru. So sina mingi ya kusema, ila tu nawaambia marafiki zangu, this is the right channel. So kwa wale mumemaliza hii maneno au wengine watasaidiana hivyo.
Labda tu kwa kutufahamisha kidogo tu, wanapenda kusema kidogo tu ili kuchukua muda upi kuweza kupata mchumba wako?
Hiyo swali ni kama around one year and sahi and a half, karibu one year and a half.
One and a half.
Yeah, one and a half. It was just last year mwezi wa 6 tarehe 1. Hapo ndio tulikutana naye hapo Eldoret. Alikuwa, nilienda ofisi yake penye alikuwa anafanya. Sasa mimi nilikuwa kama client.
Ulienda kwa ofisi kama client?
Yeah, as a client because alikuwa anafanya huko. Alikuwa anafanya hiyo ofisi.
Ni ofisi gani ulienda kama client?
Ofisi ya dentist. Dentist ya meno. Sasa kufika pale akanihudumia, then baadaye nikaanza nikachukua namba. Baadaye sasa nikaambia we can be
Wewe ulikuwa mgonjwa. Wewe ulikuwa mgonjwa ama ulienda kutafuta mwana?
In fact hata siku hiyo ndio nilipona sasa kabisa mzuri. Sababu vile alinihudumia baadaye sasa ndio nikaanzia sasa hapo.
Ukaanzia hapo.
Ndio nikaanzia hapo.
Kwa hivyo safari ilianza tu hivyo.
Ilianza tu hivyo, simple tu.
Au kwa hata umepanga huku umekutana naye mahali pengine ama
Although kwangu kwanza nilikuwa nafikiria kwanza at least tufanye urafiki na yeye kwanza.
Aha.
Then baadaye sasa ndio
Wewe ona tu sasa umeingia kwa hiyo ofisi tu umempata pale, alafu mawazo ilianza aje? Ni ugonjwa mtu umeona?
Nilifika no, nilifika baadaye in short nilifika then akanihudumia. Kumaliza sasa nikaambia, madam please just nisaidie your number because nilikuwa nimeona yeye nikaona huyu ndio msichana mrembo.
We kwa mawazo yako huku hasa labda ni mke wa mtu ama ulimuuliza kwanza we ni mke wa mtu
No. What I like about huyu bibi wangu future wife ni vile alikuwa honest akaniambia ukweli yake.
ama ilikuwa namna gani?
Hapo hapo sasa ndio nika proceed sasa. She was very honest.
Lakini hapo awali si ulikuwa na wengine ambao ulikuwa umeweka mikakati nao ama ulikuwa bado?
Walikuwa lakini sasa in the ile process sasa ile as the time course niliwaacha nikawaambia hata na mimi iko hivi na hivi nikawaachana nao.
Ukaachana nao sasa ukasema ni huyu sasa.
That is why umeniona sasa leo nimesimama kwao.
Ehe, vizuri sana. Kwa hivyo yani hata huku jua safari itaenda kuanzia pale kwa hospitali, labda unaweza kusifu tu na kupongeza Mungu kwa meno kuuma siku hiyo ukaweza kuenda hospitali.
No, hapana. In fact from that day hata ndio nilikuwa sawa sasa.
Unajua unasema ati ndio ulipona.
Hivyo sasa.
Kwa hivyo yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Labda kwa wazazi wako wao unaweza waambia namna gani?
Wazazi wake kwanza na waheshimu. Na pia nitachunga msichana wao.
Ehe.
So nimeshukuru vile wamenikaribisha. So sina mingi sana ila tu
Okay. Na msichana unaweza mwambia nini? Unajua tumeshaongea na yeye, labda unaweza mueleza kitu.
Sasa yeye
Mweleza kwa vile atakuwa anakutazama pale, anasikiza una yeah.
baby, kwanza nakupenda and I love you more for the rest of my life. So sina mingi, just I want to say I love you so much.
Hiyo. Mimi nimeshukuru tu kwa niaba ya Dr. LJ Media, mi nasema ni asante. Mungu aendelee tu kuachalia kwa safari yenu, muendelee vizuri, na hata wakati mwingine mkituhitaji tutakuwa tu tunafika ili tuweze kuona vile tutakuwa tunasaidiana nanyi.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana.
Ingawaje nilikuwa na homa kidogo lakini nimejikaza, nimejikaza.
Iko sawa, iko sawa. Maneno mapenzi ikikuja hata ugonjwa huwa inapotea. Unaona hata homa inajaribu lakini uko sawa.
Sasa hawa wenzangu wamenisaidia, wananipatia morale. Ukiangalia hawa ni kikosi, idara and ex-NYS wote.
Yeah.
Sasa hata vitu wenye wanafanya yani kiaskari. Na bado sasa kuna vitu utaangalia baadaye wenye watafanya sasa.
Aha. Aha. Hiyo ni vizuri.
That's why they are very disciplined.
Oh, ni vizuri.
That is why I used
Ni vizuri sana. Unajua wakati uko na marafiki wazuri, hiyo inakuwa ni kioo, ni mfano mzuri sana na inapendeza kila mahali, inapendeza.
Kabisa. Sasa ukiangalia kutoka hapo wote wote ni kikosi wote.
Kwa mpenzi mtazamaji, mimi ndio naweza kuangalia.
Wewe wacha niangalie tu kwa niaba yako. Unajua wakati unaambia ukiangalia kuanzia huko na mpenzi ambaye anatazama anaangalia ananiona mimi tu, sasa mimi naangalia kwa niaba yake.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana.
So they are very disciplined.
Okay.
That is why I choose them wakuje wanisimamie.
Kwa hivyo mtu akiwa na marafiki ambao wako discipline pia ni vizuri sana.
Yeah, that is good, right.
Asante sana.
So nimeshukuru.
Wacha tuendelee na sherehe na tutaendelea kuwasiliana wakati sherehe itakuwa inaendelea mpaka tumalize.
Okay.
Na itakuwa ni vizuri.
Thank you, thank you so much.
Mi naitwa Franciscah Chemutai, hapa ni nyumbani. Place inaitwa Moiben, Ranimoi Village.
Labda kwa sababu kuna wale wapenzi watazamaji wanatutazama tu wanauliza, Franciscah, nini inaendelea siku ya leo?
Siku ya leo ni sherehe yangu.
Sherehe yako?
Yeah.
Wakati unasema sherehe yako, nini inafanyika?
Koito.
Koito.
Yeah.
Inamaanisha nini? Unajua kuna mwingine akisikia koito hataelewa ni nini hiyo. Unaweza elezea kidogo hiyo koito ni nini itakuwa inafanyika?
Kuna wageni wanakuja kuniomba yani.
Kuna wageni wanakuja kuomba.
Yeah.
Wanakuja kuomba nini? Kuomba maombi ama kuomba nini?
Kuomba mimi.
Wanakuja kuomba wewe?
Yeah.
Kuomba aje? Unajua kuna kuomba ile tunaenda kanisani kuomba, tunaenda kanisani kuomba Mungu.
Yani
Au wanakuja siku ya leo kuomba wewe ama eh?
Yeah.
Yani kuomba aje?
Yani kunichukua from home mpaka hiyo place.
Oh, kuna place unataka kwenda?
Yeah, Kesses.
Unaenda mahali inaitwa Kesses.
Yeah.
Unaenda kufanya nini?
Nimeoleka huko.
Oh, unaenda kuoleka huko.
Yeah.
Vizuri sana. Labda ilikuwa kuwaje mpaka ikafika kama siku ya leo? Ilikuwa kuwaje?
Tumedate na yeye for 1 year hivi. Tulikutana naye last year.
Ulikutana na mpenzi wako last year?
Yeah.
Last year?
Yeah.
Mlikutana wapi?
Town, Eldoret.
Ulikuwa umeenda kununua labda manguo hivi, mkakutana tu sokoni hapo, akakuambia unapendeza, alafu ukamwambia yeye pia anapendeza, mambo ikaanza hivi ama ilikuwa kuwaje?
Tulikutana place yenye nafanya kazi.
Oho, mahali ambapo unafanya kazi.
Yeah.
Yeye pia anafanya hapo kazi?
Hafanyi. Client.
Oh, ay, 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 ay. Mpenzi mtazamaji, labda tu kwa msichana ule ambayo labda anafanya kazi na client anakuja pale, anakuja kununua. Alikuwa amekuja kununua?
Pale place nafanya ni kwa dentist.
Oh, ay, ay, ay. Alikuwa amekuja meno ilikuwa inamuuma. Alikuwa amekuja meno ilikuwa inamuuma. We tuseme wewe ni daktari?
Mimi ni secretary.
Secretary. Wale wanachukua report pale.
Yeah.
Sasa akakuja kuchukua report, meno ilikuwa inauma yeye.
Yeah.
Akaona hapa kuna maneno.
Yeah.
Mkaanza.
Hivyo tu.
Safari ikaanza siku hiyo. Labda ni nani alianzisha? Kwa sababu sasa amekupata wewe na yeye kwanza amekuja akiwa ni mgonjwa hapo, umeleta story vizuri. Amefika sasa yeye ni mgonjwa. Wewe umeweza kumwandikia labda akaweze kungoja daktari afike amwangalie meno.
Yeah.
Ikakuwa kwaje tena?
Alichukua namba yangu ya simu. Then
Huyu mtu alikuwa anaumwa na meno kweli? Yaani akachukua namba ya simu. Alikuambia aje? Ndio nikuuliza daktari kama amekuja ama alikuwa.
Alichukua namba yangu alafu akaniambia daktari akifika unicall.
Ai.
Sasa mi sikumcall, yeye akanicall.
Wanaume. Wewe unaona kama wanaume ni wajanja ama hiyo nini? Ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Eh?
Yes.
Wewe sasa ukamcall.
Na mi sikumcall, yeye ndiye anicall. Yeah.
Akakuuliza daktari.
Then Ikakuwa hivyo, akaanza kunicall, tukaongea ongea mpaka
Amekuja. Yaani hukumuuliza, yani shida yako haikuishia hapo, imekuwa sasa ni ukaanza kusikia vile mnaongea na yeye, ukaanza kufutiwa futiwa polepole.
Yeah.
Alafu wakati sasa alikuambia labda anataka sasa uhusiano uanze serious, ulichukulia aje jambo hilo?
Sikuona kaa ako serious sana. Nilidecline kiasi.
Hao wasichana huwa wanasema si kuona kijana akiwa serious. Mnatakanga vijana wakuwa aje ndio huyo? Mara moja akikwambia neno useme huyu ako serious. Afanye aje? Kwa ule kijana ambaye ako tu pale anakutazama anasema mimi pia niko kwa harakati ya kutafuta. Na amepata msichana pale, anamwambia msichana anasema sioni kama huyu kijana ako serious. Kijana afanye nini ama amwambie nini?
Unaona, mkianza kudate na mtu unaona vile anaongea, unaona kuna wengine wanakuanga wadanganyifu. Maybe mnaweza kaa na mtu uwezi acha kuonyesha kwao.
Aha. Acha kuonyesha kwao Watu wao.
Na watu wao. Yeah.
Unaona mtu anataka tu mjifiche tu.
Hapo town tu.
Mkipatana tu twende hoteli.
Yeah. Ama out.
Out, ehe.
Yeah.
Wale wasichana ambao wanapitia changamoto kama hizo, unaweza washauri namna gani? Shauri ule msichana ambaye ameketi tu pale anakutazama, au kuongea naye moja kwa moja, ongea tu naye moja kwa moja. Kwa wapenzi watazamaji ambao huwa mnatufuatilia tu katika mtandao wetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, siku ya leo mnapewa tu ushauri na huyu mwanadada, na uache ukaweza tu kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe akikueleza labda msichana unapitia changamoto kama ambazo yeye mwenyewe alikuwa anapitia, utakuwa unafanya nini? Ukiueleza tu.
Ningeeleza wanadada wenzangu, yani wakipatana na mtu apeleke kwao, wajuane na watu wao, wasikae tu hapa town.
Yeah. Wewe vile ulifanya, ulifanya hivyo?
E, nilifanya hivyo.
Imekuwa ni vizuri sana.
Yeah.
Labda wakati ulielezea sasa, wazazi walichukulia namna gani jambo kama hilo?
Walichukua tu vizuri juu waliniambia wanakuja show up. Sasa niliambia wazazi wakakubali.
Wazazi wakakubali?
Yeah.
Wakasema msichana wetu umefanya kitu mzuri.
Yeah.
Endelea.
Yes.
Hawakukuuliza labda ni kabila gani?
Hawakuuliza hivyo.
Hawakuuliza?
Yeah.
Walisema tu kama umepata ni sawa.
Ni sawa as long as ako na tabia mzuri. Yeah.
Sasa wao wanasema as long as ako na tabia mzuri, walikuwa
Hard worker, yani mtu kama umependa mtu, kama umependa mtu si lazima ikue sijui kama anafanya kazi lugha ingine. Inategemea tu upendo yenu.
Oh, labda hukueleza akakwambia, unajua katika kipindi chetu huwa tunasema mara mingi sana sana huwa tunaambia wasichana, vijana, chunguza kwanza.
Yeah. Yani, take your time.
Chunguza kwanza mpaka kwa kina kijana, chunguza. Labda unaweza ingia katika boma ya kina kijana, saa ingine usikie kuna mambo ingine inafanyika ambayo si mzuri kama ya ushirikina hivi.
Yeah.
Sasa we umeweza kuchunguza?
Yeah.
Ulichunguza?
Yeah.
Ulitumia mbinu gani kuchunguza mambo kama hayo? Kwa vile hiyo ni mambo fiche.
Unaona, unaweza enda kwa hiyo boma tu uone vile watu wanakaa. Unaenda tu kuona vile watu wanakaa.
Vile wanakaa tu.
Yani, unajua ukiingia kwa nyumba ya mtu, hata utajua hii watu si wazuri ama ni
unaona tu vile Unasikia tu kuna kakitu kanakwambia tu, "Ai, hapa kuna kanyoka hapa, hapa kuna kasimba hapa," kuna wengine anavuka mpaka simba.
Gay.
We sasa umefanya kazi kubwa sana kwa mwaka mmoja. Ushauri kwa wasichana wengine, labda unaweza washauri pia wachukue mwaka moja, miaka 2?
Hapana, inategemea how serious.
Kuna mwingine alinieleza siku ingine labda alichukua miaka 5.
Inategemea, yani, unajua love, yani unataka utake your time ujue mtu, lakini kama mtu ako serious, unaweza enda naye, si lazima ikuwe 3 years. Na unajua yote inakuanga mpango ya Mungu.
Labda umri, ulizingatia umri, ukasema au amenipita ni miaka 10?
Yes,
Wewe hukuzingatia hata kama wewe umempita umri huku?
Hiyo hainanga shida. As long as mtu amekupenda.
Hata kama mwanadada amepita kijana umri, unasema haina shida?
Okay, kama mtu amekupenda, si lazima ati akupite umri.
Na wakati ulikuwa unajaribu kumuuliza ulizaliwa lini, uliona kama anakuficha ficha miaka ama?
Hakuwa anaficha, hata mi sikumficha yangu.
Ulimwambia, unajua wanadada wanaficha miaka.
Ai.
Anasema, "Mi nimezaliwa tu jana vile unaniona hivi." Hukufanya kitendo kama hicho?
Hapana.
Kwa hivyo tukielekea tu kumaliza, nimeona kuna wale ambao ni wasimamizi wameweza tu kuamua kusimama na wewe, na nitakuwa ninaongea nao tu moja kwa moja. Unaweza washauri nini?
Wakipata mtu, wa take the time ya kumchunguza mtu kwanza.
Yeah, wajue kitabia na nini.
Wasikimbie kimbie tu.
Wasikimbie, unaweza kimbilia mtu, maybe huyo mtu ako anakupenda.
Oho. Kwa wazazi, neno tu kwa wazazi.
Ningependa kuwashukuru wazazi wangu.
Waongeleshe moja kwa moja, wanakutazama pale.
Ningependa kushukuru wazazi wangu vile wamenilinda, wamenisomesha mpaka sahi nimeenda stage ingine. Nawashukuru sana my brothers and sisters, all of them. Thank you.
Kwa Kizungu naweza ambia you will not fail them.
I will not let them down.
Vizuri sana.
Okay.
Kumbuka mpenzi, labda kuna neno lingine ulikuwa unaona unaweza malizia ama?
Niko sawa.
Kwa hiyo imetosha.
Imetosha.
Kwa mpenzi mtazamaji, umesikia tu kutoka kwake mwanadada, umesema jina lako ukikumbusha tu?
Naitwa Chamtai.
Chamtai mwenyewe ameweza kusema vile alianza safari yake ya kuingia katika ndoa, hata kwa maneno ya kuchunguza ameweza kuchunguza, kwa maneno ya kuangalia pale kwa boma ya kina kijana wapi na wazazi, ameweza kufanya yote, na tunasema tu ni asante. Safari ambayo umeanza hii, ninatumaini tu ya kwamba bado tuna safari ingine ya harusi, na tutakuwa tunafuatilia tu kama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa tunafuatilia tu tuhakikishe ya kwamba hata siku ya harusi usisahau kutualika.
Okay, sasa
Sisi pia tueleze watazamaji siku ya harusi imefika pia, inakuwa ni vizuri.
Okay,
asante sana, asante sana. Na hata kama nilisahau kusema, kwa mpenzi wako mwambie tu neno moja, hata kama nilikuwa nimesahau, mwambie neno moja tu.
Wangu nampenda.
Sasa atakuwa anakutazama, mweleze moja kwa moja.
Okay, kwa mpenzi wangu nampenda.
Not unampenda, nakupenda.
Nakupenda. Nitakuwa mtiifu. Hapo imetosha.
Utakuwa mtiifu tu peke yake?
Nampenda, nakupenda. Nitakuwa mtiifu. I hope Mungu atatubariki na watoto.
Haya, vizuri sana. Sasa ajiandae pia, maneno ya watoto atakuwa anakuja. Ni vizuri sana. Mungu akubariki na uendelee tu pia kuhimiza wenzako kutufuatilia tu katika mtandao na itakuwa tu ni vizuri. Asante sana.